Twende katika habari ya pili ambapo sasa bado tupo serikalini, lakini hii ni kuhusiana na serikali kupiga marufuku uingizwaji wa gypsum na makaa ya mawe kutoka nje ya nchi.
Serikali imepiga marufuku uingizwaji wa makaa ya mawe na gypsum, yani jasi, kutoka nje ya nchi kwa kuwa yaliyopo hapa nchini yanatosheleza taifa.
Hayo yamezungumzwa na naibu waziri wa nishati na madini Medard Kalemani katika hitimisho la kikao na wazalishaji wa makaa ya mawe na gypsum, yani jasi.
Katika habari hiyo basi tumeweza kukusanya maoni zaidi ya 1250, huku asilimia 40 wamepongeza uamuzi huu na kusema ni muhimu ili kuiwezesha viwanda vya ndani, lakini asilimia 60 wameonyesha mashaka ya mfumuko wa bei kama ilivyotokea kwenye bidhaa ya sukari.
Watu wanachukulia mfano wa sukari, pengine inaweza ikawa katika gypsum nalo. Twende tukaangalie baadhi ya maoni. Tunaanza na huyu Jamii 01 anasema kwamba kulinda viwanda vya ndani ni muhimu sana. Hakuna nchi inayoweza kuendelea bila kulinda viwanda vyao vya ndani, na mpaka sasa bado wanafanya hivyo. Naunga mkono serikali katika maamuzi haya, ni sahihi kabisa.
Hydroxo yeye anasema yasijegeuka ya sukari, mara watasema yaliyomo nchini hayatoshi na hivyo tuagize kutoka nje. Watu wanasema unapong'atwa na nyoka basi guswa na jani tu.
Ukiguswa na unyasi unashtuka.